I've been hearing the goons of ODM claiming that Team Linda Mwananchi is being sponsored by Uhuru Muigai Kenyatta. I ask myself a question. Ni lini Uhuru Kenyatta alisupport Linda Mwananchi Brigade? Hii chama yao wanapewa pesa na Ruto usiku na mchana. Hata wamesahau kinendo chao cha ODM na kimila na tabia za ODM. Yeah, this is Jacom 002, the incoming member of parliament Embakasi East. Today, I want to address two issues that are happening in our nation. Number one, kesho on 27th March, Linda Mwananchi Brigade, tuko na NDC. Nasikia kuna magoons wa ODM pia wako na NDC yao pale Ngong Road. I want to tell Kenyans, ODM iko mara mbili. ODM iko na members of ODM na tuko na goons of ODM. Kama uliowatch JKL jana usiku will prove my point. Wanga and the governor of Mombasa, those are goons of ODM. Ideology yenye wanaambia Wakenya sio rangi za ODM, sio maadili za chama ya ODM. ODM ni chama yenye iko na maadili zake. ODM iko na mienendo zake. Itakuwaje Wanga anatuuzia mambo ya William Samoei Ruto kuliko maadili za ODM? ODM ni chama ya Raila iliyotengenezwa kutetea mwananchi, sio kutetea tumbo. Wanga and the goons of ODM wenye watakuwa na NDC yao huko Ngong Road, na wahakikishia ya kwamba hiyo sio NDC. Reason being, Western Region walifanya mkutano yao na delegates wa kutoka Western Region, wakakubaliana NDC inafaa iitwe na Secretary General wa party. Itakuwaje Wanga ndiye anaita NDC? Itakuwaje? NDC yenye sisi tunajua yenye tutaattend kesho ni ya Mheshimiwa His Excellency Sifuna and Babu. Hiyo ndio NDC yenye sisi tutaenda kama delegates wa ODM. Jana nilisikia Wanga akisema ati watu wenye wako kwa Linda Mwananchi hao sio wanachama wa ODM. Nauliza, Sifuna ni nani katika chama cha ODM? Sifuna ni Secretary General wa chama cha ODM. Itakuwaje Wanga anasema yeye ndio wako kwa ODM, hao wengine hawako kwa ODM? Babu Owino ni member of parliament wa ODM katika chama cha ODM. Wanga naye anatuuzia interest ya Ruto. Najiuliza ni nini shida yenye inafanyika kwa ODM? Last but not least, I've been hearing the goons of ODM claiming that Team Linda Mwananchi is being sponsored by Uhuru Muigai Kenyatta. I ask myself a question. Ni lini Uhuru Kenyatta alisupport Linda Mwananchi Brigade? Hii chama yao wanapewa pesa na Ruto usiku na mchana. Hata wamesahau kinendo chao cha ODM na kimila na tabia za ODM. Juzi nimeona president alikuwa Nyanza, anajifanya anatengeneza maendeleo, ati amefungua railway. My fellow Luos, tuache kukua kama watu wa Mlima. Watu wa Mlima walikuwa wanapiga against, walikuwa wanapiga kura kwa anybody except Raila Amolo Odinga. Walikuwa na ukabila. Kenya hii tuache ukabila ya Ujaluo na Mkikuyu. If I ask my any Luos mwenye anasema ati atapigia Ruto two term, the reason yake ya kupiga two term ni hapendi Gachagua. Those are fallacies zenye hazifai kukua katika nchi yetu. Kisumu jamaa amelaunch railway. Niko na swali, hiyo railway ita benefit nani? Railway ita benefit Museveni akichukua vitu zake hapa wakipeleka huko na ile kampuni ya Ruto ya Starbucks. Hizo ndio vitu hiyo railway ita benefit. Contractor, engineer wa kutengeneza hizi vitu wanatoka wapi? Wanatoka hapa Rift Valley. Lakini sisi tunadanganywa kama Wajaluo ati hiyo kitu inatubenefit kama wakaaji wa Jaluo. Hiyo nimekataa katakata. For us to change this country, Ruto must go. For us to have good leadership, Ruto must go.
Hii kitu ingine mnatuuzia sijui Gachagua sijui nani. It is high time we stop that thing. Let us focus and build our nation. Last but not least, on 29th, on Sunday, twakutana Mombasa. Kama uko na roho, kwanza naambia, nataka kuadvise the government of Kenya na Kenya Police. This is the constitution. Article 37. It's very clear. Let me read it for you so that mwelewe, mujitayarishe. Article 37, the bill of the nini, part 2, rights and the fundamental freedom in a state categorically. As a Kenyan citizen by birth, I have a right to assemble, demonstrate, picket and petition. Sasa hii mambo ingine mkiona Sifuna mnakuja na tear gas, that habit should stop. Na this time round, I'm telling the Kenyan police, kama mko na roho, kesho leteni tear gas. Hata hiyo tear gas ni haki yetu, lakini mkiumiza mtu yeyote, tutawafungulia kesi. Kama ni ngumu, tutawapeleka Hague. Itakuwaje katiba inanipea ruhusa ya kufanya kitu, nikiifanya mnanirushia tear gas? Kesho tear gas endeni mkarushe, magoons watakuwa Ngong Road. Wanga, Junet Mohamed and some goons watakuwa Ngong Road huko Impala sijui what. Hapo ndio kesho endeni tear gas. Sisi tunafuata katiba ya Kenya na liwe liwalo. Kesho tuko Nairobi, hatutawaambia location. On Sunday tupatane Mombasa.